Vikwazo katika maisha yako ya kishetani.
Amen.
Ni it is to arrest satanic activities, ni kukatakata kamba zote ambazo shetani ameweka kwa maisha ya mtu, na it is to uproot evil plantation, ni kung'oa kila pando ambalo Baba wa mbinguni hajepanda. Biblia inasema kile Baba wa mbinguni hajepanda litang'olewa kwa mizizi. Are we together? Now, deliverance warfare ni nini? Ni ukombozi katika maeneo fulani ambaye shetani ameinvest sana. There are about 5 areas ambazo shetani amemeja kupiga watu. So Bwana akinisaidia siku ya leo huenda ikawa nitaimaliza, na nisipoimaliza sina deni, niko tu hapa nitamaliza. Sema amen.
Amen.
Okay, so deliverance warfare. Kuna maeneo ambayo shetani ameinvest, na hizo areas ndio tutakuwa tunadili nayo. Obadiah ama Obadia chapter 1, it has one chapter, verse 17 inasema, upon Mount Zion there shall be deliverance,
Deliverance, and there shall be holiness, and the house of Jacob shall possess their possessions.
Amen. Ninangojea mtu wangu. Amen. Upon Mount Zion shall be deliverance, and there shall be holiness, and the house of Jacob shall possess
their possessions.
The Bible inaongea pale upon Mount Zion. It speak about the Zionites, wale watu ambao wameokoka. So deliverance is for the people who are in Zion. Ni ya watu ambao wameokoka, sio wa wale watu ambaye hawajaokoka. Of course unaweza deliver mtu ambaye hajaokoka, but deliverance it's a package for the Zionites. Upon Mount Zion shall be deliverance. Baada ya deliverance, holiness, utakatifu inakuwa rahisi kuishi maisha ya utakatifu. Kuna watu ambao si washerati, lakini wanapenda pornography, wanapenda vitu evil. Ukiona kile anatazama haifurahishi. Na you need deliverance, unahitaji ukombozi. And the house of Jacob, nyumba ya Yakobo itaanza kupokea utajiri, itaanza kumiliki miliki yake. Sema amen. Psalms 18 verse 50. Psalms 18 verse 50. Psalms 18 verse 50. Amen and amen. Oh, so tutakuwa na hii mwezi wa 4 tutakuwa na conference ya wamama, na pia tutakuwa na mkutano ya youth, na tutakuwa na baptism in this month of April that is coming. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Inasema great deliverance giveth he to his king, and shows mercy to his anointed, to David and to his seed forevermore. Sema amen.
Amen.
Now the Bible is speaking about great deliverance. Ukombozi mkuu Bwana ataionyesha kwa mfalme Masihi wake. Leo we are declaring, let there be a great deliverance in your life.
Amen. Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Sema ninapokea ukombozi kwa maisha yangu.
Ninapokea ukombozi Kwa maisha yangu.
Now, kuna ukombozi, kuna area ambazo zinahitaji ukombozi. The first area tunaita deliverance from evil pattern or family evil pattern. Kuna roho ambazo zimeinvest sana katika jamii, family evil pattern. Kuna vitu ambavyo vinajirudianga msimu fulani, wakati fulani, zinakaa, watu wanagonjeka, watu wanakufa, ugonjwa ya ukoo inawafuata.
Amen.
Family evil pattern.
Oh yes.
Leo tuna deal nayo katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
John chapter 4 verse 37. John chapter 4 verse 37.
Amen. Hii ndio area ambayo nimeifunga sana, sifanyi ukombozi kwa sababu nilitaka watu watoke wakomae alafu turudi tena. Amen. Inasema nini? Huku fungua huku ya huku. Aha. Chapter 4 verse 37. Chapter 4 verse 37. Mama, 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 serere. Na mtu akiguzwa anunue tu hiyo kitu, iache kufanya fanya hivi. Eh? Iache tu kufanya aibu. Eh? Hiyo ni mtu tu mwenye amekwazika, eh? Anaguzwa tu inakuwa ni vizuri. Sema amen.
Amen.
Sema nimeguzwa.
Nimeguzwa.
Okay. Tutaona baada ya ibada. Aya, inasema nini?
And herein is that saying true, one soweth and another reapeth.
Inasema hivi, and herein is that saying true, one soweth and another reapeth. Kuna msemo ambao unasema mwingine amepanda na wengine wanavuna. Ah, iweka kwa Kiswahili. Ehe. Bado wanakoroga koroga. Mwingine amepanda na mwingine amevuna. Hivyo family pattern, kuna mtu alifanya ndio ikuweko.
Oh yes.
Kuna mtu mmoja alipanda tu dhambi fulani na inasababisha kizazi kingine kinavuna.
Oh yes.
Kuna mtu alipanda na wengine wakavuna. And herein is that saying one soweth
true, and another reapeth.
Inua mkono juu, sema baba yangu, baba yangu,
Baba yangu, baba yangu, mbegu yoyote ilipandwa siku ya leo, Ninakataa kuivuna.
mbegu yeyote ilipandwa siku ya leo, ninakataa kuivuna. Mbegu ya umaskini,
Mbegu ya umaskini, laana, magonjwa ya ukoo, leo ninainyamazisha Katika jina la Yesu.
laana, magonjwa ya ukoo, leo ninainyamazisha katika jina la Yesu. Pigia Bwana makofi.
Haleluya.
So utapata kwamba mtu ameokoka but kuna vitu za kwao bado zinamfuata. Amekuja kwa nyumba ya Mungu, ameokoka, lakini yeye na mwenye hajaokoka wana share the iniquities of their what? Eh? Of what? Curses, the bloodline, ile vitu ambayo inafuata damu ya kwenyu, mwenye ameokoka na mwenye hajaokoka bado kuna kitu inafuata. Haleluya. Kuna watu ambao moto huwa inawafuata kwao, moto inafuata, akienda ina moto karibu achomeke, karibu akufe kwa moto. Kuna mwingine maji, eh? Wakati hiyo mvua, ukiuliza wenye wamebeba na maji utashangaa kuna ukoo maji huwa inawabeba. Alo? Kuna watu ya radi, na kuna mmoja tulimkomboa hapa, mtu ya radi, radi inamfuata inamrusha mpaka huko. Uzuri yako kwa hii ibada leo tunatangaza chochote ambacho kinafuata familia yenu, leo tunaisimamisha.
Oh yes. Amen.
Hey. Yeah, man, iko juu sana, punguza katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. So kuna mtu ambaye huwa anapanda na kuna watu ambao wanavuna. The future is connected to the past. Kuna watu ambao ni wa kizazi cha nyuma, lakini bado wanaota na watu wa zamani wenye waliokufa. Ile ambayo ni serious ni kwamba kuna mtu anaweza ota na nyanya yake ambaye hawakuwahi patana, but anamjua kwa ndoto. Kuna katoto ambaye nilikuwa naangalia kwa TikTok, baba yake akiongea anasema huyu mtoto anaumia macho, lakini anasema huyu mtoto anamwambia baba, guka lazima tumtengenezee kitu ndio hii macho yangu ikue, na hawakupatana na guka yake. Leo natangaza any connection from the past, leo tunaikata. Leo tunaikata kwa hii ibada. Anisaidie kusema tunaikata katika jina la Yesu.
Tunaikata Katika jina la Yesu.
Kama kuna connection ya kansa, Kama kuna connection ya diabetes, kama kuna connection ya failures, yani kwenyu munaendaga munapanda alafu munamalizia vibaya.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Leo we are cutting the past from the future.
Amen.
Unanipata mtu wa Mungu?
Oh yes.
Kwa hii ibada ya leo tunakudisconnect, tunakutoanisha, tunatangaza damu ya ukoo yenu haijaruhusiwa kuendelea.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Kuna watu wana mikosi, misfortune zinawafuatanga kila wakati.
Oh yes. Oh yes.
Hata akiwa na pesa hana amani, kwa sababu kuna kitu itafanyika. Leo ndio mwisho, I am telling you.
Amen.
Kuna watu wakiota ndoto fulani, kuna vitu fulani inafanyika. Oh my God, leo ninaikata.
Amen.
Kuna mtu alipanda na kuna watu wa kuvuna.
Yes.
Amen.
Tunatangaza hiyo mithali, tunainyamazisha.
Yes. Amen.
The Bible says there is a say, there is a proverb.
Yes.
Kuna mithali ambaye huwa inasemwa na inasema it is true, ni ukweli.
Oh, yes. Oh, yes.
Yes.
Leo tunakataa.
Tunakataa katika jina la Yesu.
Leo tunasema haitafanyika.
Amen.
Anisaidie kusema haitafanyika.
Haitafanyika.
Hebu sema haya maneno, sema kuanzia sasa
Kuanzia sasa
nitaenda mbali
nitaenda mbali Zaidi ya watu wetu.
zaidi ya watu wetu. Sema kuanzia leo kizazi changu kitapita mahali nimefika.
Kuanzia leo kizazi changu kitapita mahali nimefika.
Pokea katika jina la Yesu.
Napokea katika jina la Yesu.
I command deliverance in your life.
Amen. Hallelujah. Amen.
So kuna kitu inatoka nyuma na ina overtake the future.
Oh yes. Oh yes.
Wacha nikuonyeshe kitu kingine kwa Bible. Tuko tu pale kwa family evil pattern. Matthew 23, Matthew 22 verse 23. 22, 23. Kalabada zakalaba. Moyo wangu
Hauwezi kukusifu kweli,
ila
ila sifa
zangu
hizi
Bwana
sikubali.
Amefanya,
Amefanya,
oh shalaba,
amefanya,
yeah.
Amefanya, Yesu amefanya.
That same day, some Sadducees stepped forward, a group of Jews who says there is no resurrection
Asked him.
after death. They possess this question. Okay, tuendelee watu ya Mungu. Huyu mzee amelala. Teacher, Moses said, if a man dies without a child, his brother should marry the widow and have a child whom will be the brother's heir. Okay, tuendelee watu ya Mungu. Mzee tuende. Aha. Well, there were seven brothers. The oldest married and then he died without a children. So
the second brother married the widow.
Huyu mzee si aende. Aha. This brother also died without children, and the wife was married to the next brother, and so on until she had been the wife of each of them. Twende. And then she also Sema, it is an error.
died. It is an error.
Aha, 2028. My God. So tell us, whose wife will she be in the resurrection? For she was the wife of all the seven of them. 2029. Jesus replied, your problem is that
You don't know the scriptures.
And you do not know the power of God. Now, there is a story of this family, and it's not a parable. It is a true story. Na hii story wanairefer na Torati ya Musa. Wanasema kwetu sisi kulikuwa na jamaa ambaye kulikuwa na vijana 7 na mkubwa akaoa. Na kulingana na Torati ya Musa, kama bibi kijana mkubwa ameoa, hapa nafikiri ndio Wajaluo walikujia hapa wakashika hii mila kabisa. Kama ndugu mkubwa ameoa na hana mtoto, mwenye anafuata anatakana amrithi. So kukakuwa hivyo, mwenye anafuata akamrithi, hakuzaa akakufa. Mwenye anafuata hakurithi mpaka 7. So wanauliza siku wakifika huko mbinguni wakati wa ufufuo, huyu bibi atakuwa nani? Yesu anawaambia hamjui andiko wala uwezo wa Mungu. Huko mbinguni hakuna mambo ya kuoa. Kuoa ni program ya hapa. So usipooa hapa, sahau uko juu mbinguni. So kama hujaolewa hapa, jipange tu kabisa, tukuombee uoleke hapa, kwa maana huko juu hakuna program ya kuoa na kuoleka. Are you getting me? Ati watu 7 wanasema hao wote ni wangu. Hii program ya hapa duniani. Sisi wote tutakuwa bibi harusi wa Yesu Kristo. Kuna mambo ambayo nataka uone kwa hii familia. Pattern ya hii familia. There is 5 pattern in this family. Number 1, this family ambayo tumesoma, kulikuwa na premature death. Ndugu mkubwa akakufa, mwenye anafuata akakufa, mpaka wa 7 wakakufa. Hawakuwa wanazeeka ndio wanakufa. Bora wameoa huyu bibi, bibi hakufi, lakini baadaye, baada ya watu 7 kukufa kwa jamii moja, huyu mke pia akakufa. Kwa hii jamii kukakuwa na kaburi 8, premature death. Leo kwa upako ambaye Bwana amenipatia, ninavunja pattern ya premature death. Ninavunja roho ya mauti.
Amen.
Asema tunakataa kukufa.
Tunakataa kukufa.
Roho ya watu kukufa kwetu.
Roho ya watu.
Na sikusikii, sema roho ya watu kukufa kwetu.
Roho ya watu kukufa kwetu.
Tunaikemea.
Tunaikemea.
Tunaisimamisha.
Tunasimamisha.
Pokea uhai katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea uhai katika jina la Yesu.
Amen.
Sikiza mtu wa Mungu, watu watasafiri, wataenda na watarudi, kwa sababu kuna covenant ya uhai tunaiweka kwa hii jamii. Aseme amen. Sema amen. Number 2, kwa hii family kulikuwa na pattern of foolishness. Kulikuwa na pattern ya ujinga na upumbavu. Mimi ndugu mkubwa akikufa, hiyo ni kifo tu. Mwenye anafuata kuoa akikufa, hiyo sasa ni bahati mbaya. Okay? Lakini watatu, mbona uende na umeona ndugu wa kwanza na wa pili amekufa? Hawa walirogwa wakarogeka, wa kwanza, wa pili, watatu akasema, mimi nitazalisha mpaka ndugu yangu atakuwa na watoto. Akaoa the same woman, akakufa. Hiyo ni ujinga ama si ujinga? Ni kama niko kwa siasa. Hiyo ni ujinga ama si ujinga? Wanne akaoa akakufa. Hiyo ni upumbavu, si upumbavu?
Upumbavu.
Watano akaoa akakufa. Hiyo ni ujinga, si ujinga?
Ujinga.
Wa sita angekataa aseme hapana, nimeona kaburi ya ndugu zangu wangapi? Watano. Akaoa. Wa saba akasema mimi ndio nimebarikiwa.
Oh yes.
Kile ndugu yangu sita hawakuweza. Hey.
Hii ndio ile kurogwa ya ukweli. Mama akapoteza vijana saba. Kwa sababu gani? There is an evil family pattern of foolishness. Leo tunakemea misingi ya upumbavu kupitia ukoo.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Leo tunaikata.
Katika jina la Yesu.
Leo tunaikata.
Amen.
Sema tunaikata.
Tunaikata.
Tunaikataa katika jina.
Tunaikataa katika jina la Yesu.
Do you know hii mambo huwa inafanyika? Mimi ninaonaga huku kwamba jamii wanakodesha shamba, alafu au hiyo jamii ndio wanapalilia hiyo shamba, alafu hiyo jamii ndio wanakuwa watchman, wanasema usitafute mtu mwingine, sisi ndio tutachunga hiyo shamba. Alafu hawa jamii wenyewe kama ni miwa, sisi ndio tutakata hiyo miwa ya hiyo shamba, usilete uko wengine. Alafu huyo mtu anavuna, anapata pesa mingi, na hawa wana uwezo wa kufanya kama huyo mtu, wana uwezo wa kufanya sawa sawa. Ni upumbavu, si upumbavu? Leo tunakata kila roho ya upumbavu.
Baba. Oh yes. Oh yes.
Shika hiyo kichwa, shika hiyo kichwa, sema Bwana Yesu, komboa kichwa yangu kuanzia leo.
Bwana Yesu, komboa kichwa yangu kuanzia leo.
Pattern ya upumbavu nimeikataa katika jina la Yesu.
Pattern ya upumbavu nimeikataa katika jina la Yesu.
May the Lord enlighten your mind.
Amen.
May you have the mind of Christ in you.
Amen.
May you have deeper revelation.
Amen.
So hii jamii, pattern ya kwanza ni premature death. Pattern ya pili, pattern of foolishness. Now, the third pattern in this family, there was pattern of barrenness. Kulikuwa na utasa ambayo ilifuata jamii mzima, ndugu wote they were barren, na huyu bibi pia akafa. Leo tunatangaza pattern ya barrenness, either physical barrenness or spiritual barrenness, tunaiterminate kwa jamii yako.
Amen.
Ya. Ninaweza ona hiyo mkono yako? Hebu nione hiyo mkono. Fanya hivi. Sema hii mikono.
Hii mikono, kila utasa kwa hii mikono, iachilie hii mikono katika jina la Yesu.
Kila utasa kwa hii mikono, iachilie hii mikono katika jina la Yesu. Chochote hii mikono itaguza,
Chochote hii mikono itafanya ibarikiwe.
ibarikiwe mara 30, 60 na 100.
60 na 100.
Navunja utasa.
Navunja utasa.
Mimi ndio navunja, ninavunja utasa kwa hiyo mikono kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Amen. Amen.
Ninakataa barrenness kuanzia leo.
Amen. Amen.
Fanikiwa kuanzia sasa.
Oh yes. Amen.
Na kama una watoto, pokea watoto katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
It is done. It is settled.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Be fruitful in the name of the Lord.
Yes. Amen.
Pokea neema kuanzia leo.
Amen.
Ipokee kuanzia sasa.
Amen.
Leo ninavunja pattern ya barrenness.
Oh yes. Amen.
Ninaikemea.
Amen.
Ninailani kwa mizizi.
Amen.
Hii mikono itajenga nyumba.
Amen.
Hii mikono itafanya vitu vikubwa.
Amen.
Hii mikono itasimamisha kazi.
Amen.
Pokea katika jina la Yesu.
I receive in the name of Jesus.
Leo ninatangaza hatutakuwa tenant milele.
Oh
Leo ninainua landlord hapa.
Amen.
Ninatangaza kwa hii mikono watajenga nyumba, watafanikiwa.
Amen. Oh yes. Amen.
Leo ninatangaza Jumatatu unapoondoka, hii mikono imebarikiwa katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen. Amen. Hallelujah.
There was another pattern in this family.
Oh yes.
Number one nimekuambia ni gani? Premature death. Number two. Number three. Kulikuwa na marriage failure in this family. Hakuna ndoa ilifanikiwa kwa hii jamii. Na shida sio wanandoa, shida kuna mtu alipanda na wengine wanavuna.
Leo ninatangaza marriage yako itafaulu.
Amen.
Leo ninatangaza itafaulu.
Hallelujah.
Tuna deal na yule ambaye marriage destroyer.
Oh, Amen.
Tuna deal na yeye. Tuna deal na yeye physical na spiritual.
Oh, yes.
Katika jina la Yesu.
Amen.
So hii ndoa ya hawa jamaa ndio wanauliza wakifika mbinguni huyu bibi atakuwa nani? Hapana. Tunavunja failure kwa marriage ya watu. Number 5 pattern ambayo tunaona, there was a curse pattern. Kulikuwako na laana kwa hii jamii. There was a spell in this family. Kulikuwako na laana ambayo inafuata watu. Na ni vizuri mtu wa Mungu uangalie ustadi kwenyu. Uangalie kuna laana inatufuata. Kuna kitu inatukimbisha kutoka nyuma. Sasa kama iko pale, maombi yako haiwezi toa. Alo. Ninajaribu kusaidia. Maombi yako haiwezi toa. Pale sasa hauhitaji maombi, unahitaji ibada. Kuna tofauti ya maombi na kuna tofauti ya ibada. Ukiomba Mungu huwa anasikia na anajibu. Lakini ukiona kitu imepita uwezo wako, nao inahitaji kuhani. So kuhani akiingia mahali pale, afanyi maombi, anafanya ibada. Sasa hapa ndio mahali sadaka inaingiliaga.
Amen.
Ninaongea na watu wenye wanapenda sadaka. Hapa ndio mahali sadaka inaingiaga. Sasa hapa ndio unasikiaga sasa kuna madhabahu inainuliwa kupinga madhabahu iliyoinuliwa.
Amen. Amen. Oh yes.
Na hakuna vile madhabahu inaweza simamishwa na maombi, na kama kulikuwa na madhabahu imesimamishwa na sacrifice.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
So kulikuwa na laana kwa hii jamii. Leo mimi naomba Mungu akupatie nafasi.
Oh yes.
Na uangalie uko yenyu venye imetoka huko nyuma. Kwa wajomba tukikuja hivyo, ukiona kuna kitu ambayo inajirudia, inamaanisha si bahati mbaya, kuna mtu alipanda na kuna kizazi cha kuvuna.
Amen.
Leo ninakutoa kwa kizazi cha kuvuna uovu. Sema amen. Haleluya. Pengine kuna mzee alipiga bakora chini akasema, na hii jamii watu wasiwe na gari hapa, na wakiwa nayo iwamalize. Kwa hii jamii mtu asijenge nyumba ya mabati. Sasa wakati huo ilikuwa wakati wa nyumba ya nyasi. Sasa unapata kwamba ndio unaweka bidii kujenga. Leo tunasimamisha.
Amen.
Tunasimamisha hivyo program.
Amen.
Number 2. Yani ilikuwa tu kwa number 1. Family Evil pattern.
pattern.
So this area ya family, na ndio unaona mtu wa Mungu, nilichukua nafasi ya kutembea kwa nyumba yenu. Nilichukua na fuel gari, ninatembea kwa kila nyumba. Wengine walikuwa wanaona ni kama ni maombi tu mtu amekuja. Nilikuwa nakuja prophetically as a priest kwa hiyo nyumba. Na ukiangalia sana, sikuitiza sadaka.
Yes.
Hakuna mahali niliwaitiza. But nilikuwa ninaangalia watu wanatoa. Sijaitiza. Na mimi najua kuitisha. Mimi nikiitisha haki utatoa. Lakini sikuwa naitisha kwa sababu gani? Nilikuwa nataka kuangalia the revelation. Let me tell you. Mwaka kesho Bwana akitupatia uhai.
Oh yes.
Kwa maana atatuneemisha.
Oh yes.
Kuna vitu hautaona kwa hiyo nyumba.
Amen. Hallelujah.
Kuna vitu hautang'ang'ana tena.
Amen.
Kuna pattern haitajirudia tena.
Amen. Hallelujah.
Pengine mimi si priest wako, mimi natangaza as your priest.
Oh yes.
A evil repeated pattern.
Oh yes.
Leo nimeisimamisha kwa hii madhabahu.
Amen.
Ninatangaza haitakuwako.
Amen.
Na utafanikiwa. Watu watainuka. Na ninatangaza sauti ya ukombozi kwa hiyo nyumba, watu waanze kuinuka katika jina la Yesu. Sema amen. So sikuwa nakuja kama apostle, I was coming as a priest. Number 2, deliverance warfare. Nimekuambia there are 5 areas ambayo shetani ameinvest kwa maisha ya watu. Na naona nitapiga hii number 2, alafu nyingine nitapiga next week. Deliverance from falling, deliverance from what? Falling foundation or weak foundation. Now, the Bible says in the book of Psalms, Psalms 11, Nderebosi da da katalabaya. Psalms 11 verse 3. Psalms 11 verse 3. Sherebakalaba. Unafundishika mtu wa Mungu?
Yes.
Unabarikiwa?
Wokovu wangu mimi, rehema zako nazihitaji.
Unifundishe.
Rehema zako nazihitaji.
The foundation of the
Of law and order. The foundations of law and order.
Oh, wacha nisome tu hivyo. The
foundations of law and order have collapsed. What can the righteous do?
Now, King James Version inasema, when the foundation of the righteous is be, eh?
be destroyed, If the foundations be destroyed, what can the righteous do?
Now, kuna watu wako na weak foundation. You can change the roof of the house, but you cannot change the foundation. Hii roof ikitusumbua, tunatoa, tunaweka mabati ingine. Lakini msingi ya nyumba, ya hii nyumba ikiharibika, itabidi tubomoe nyumba. Sasa Bible inauliza swali ambayo Bible haijibu. Msingi ya mwenye haki si ya mwenye dhambi, ya mwenye haki ikiharibiwa atafanya nini? Msingi ya mtu ambaye hajui Mungu ikiharibiwa, tutaita mganga afanye uganga, afanye 1 2, tutachinja kondoo, tutafanya vitu mingi pale. So kuna foundations ambazo huwa zinasumbua maisha ya watu.
Amen.
Nataka nikuonyeshe a family with an faulty foundation or a weak foundation. First Samuel chapter 4 verse 21. Tunaomba Bwana Yesu akuwe msingi ya jamii yetu.
Amen.
Nimekosa amen hapa.
Amen.
Now foundation katika foundation First Samuel chapter 4 verse 21 inasema, and he named the child Ichabod, saying, the glory is departed from Israel,
because the ark of God was taken, and because of her father-in-law and her husband.
Ha. Sikiza, hii ni family ya priest anaitwa Eli. Eli alikuwa na watoto wawili, Phineas na Ofni. Na nafikiri hii ni family ya Ofni. Na wakati sanduku la agano liliondolewa Israeli, Eli the priest Akakufa, akaanguka, akakufa. Now kijana wake Ofni na Phineas wakakufa the same day. Sasa huyu mama ambaye alikuwa ni mke wa Ofni alikuwa mjamzito, akaambiwa azae. Sasa akashikwa na utungu mara moja. So katika hiyo process ya kuzaa akasema huyu mtoto na aitwe Ichabod, the glory has departed. Yule mama akakufa. I want to show you this foundation ya Ichabod. Number one, the father died. Siku ile alifika hivi kwa hii dunia, alipata baba amekufa. Hata hapa kuna watu ambaye hawakuonana na baba na mama. It is not a good foundation. Tusipodili nayo inaweza kuwa repeated kwa generation yako. Tunaisimamisha katika jina la Yesu.
Amen.
Mama akajifungua akafa. Sijui kama tuko hapa. Mama akajifungua akafa. Father in law akakufa the same day. Angalia hii foundation. God akadepart from the family. Mungu akaondoka Israeli, na chanzo ya Mungu kuondoka Israeli, it is this family. Familia ya mtu wa Mungu. Leo tunatangaza we are correcting the foundation.
Amen.
Leo tumekuja kwa ibada ya kutengeneza msingi ya mwenye haki.
Oh, yes. Oh yes.
Wakati Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, unajua Biblia inasema alienda kuzimu kwa siku tatu. Alienda kuzimu kufanya nini? To repair the faulty foundation.
Amen.
Leo tunatangaza Yesu arekebishe kila misingi.
Oh yes. Amen.
Misingi ambaye haipendi utukufu.
Amen.
Misingi ambaye inaleta maovu badala ya mambo mazuri.
Amen. Amen.
Leo tunaitengeneza hapa.
Amen.
Inua mkono juu, sema Bwana Yesu, misingi ya nyumba ya baba yangu
Bwana Yesu, misingi ya nyumba ya baba yangu na ya mama yangu sio msingi mzuri, Inakusaliti.
na ya mama yangu sio msingi mzuri, inatusaliti. Siku ya leo tunaomba kuwa msingi wetu katika jina la Yesu.
Siku ya leo tunaomba kuwa msingi wetu Katika jina la Yesu.
Receive it in the name of Jesus.
Amen.
Pokea katika jina la Yesu.
Napokea katika Amen.
Pokea katika jina la Yesu. Ninakuombea mtu wa Mungu, usirudi tena kwa hiyo misingi.
Amen.
Yesu amekukomboa tu vizuri, tena wewe unarudi kwa hiyo misingi.
Oh yes.
Si ndio mwaka ya kuminyama ni mwaka gani?
Yeah.
Ya kutahiri.
Sasa Yesu amekutoa tu kwa hiyo misingi, tena unarudisha mtoto tena kwa hiyo msingi. Kuna misingi lazima tukatae. Kuna misingi lazima tuunde misingi tofauti kwa watoto wetu.
Amen.
Na kwa maisha yetu. So kwa ufupi tunasema hivi, kuna watu hawezi kuwa milionea, na si kwa sababu hawawezi pata milioni, wanaweza pata milioni, but foundation haiwezi shika, haiwezi hold million mpaka wafilisike. Ninakutoka hiyo foundation.
Amen.
Hii maneno ningesema kwa Wakikuyu huko Nakuru, wangesema haleluya. Mimi naongea na watu na wanasema tu amen, amen, amen. Mimi nasema hivi, kuna misingi haiwezi beba pesa.
Yes.
Na leo tunairepea.
Amen.
Sasa mmeanza kuwa normal. Leo tunairepea.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yes.
Ile ibada nilikuwa naye Nakuru, ile mtembeo niliona na ile pesa niliona, nikasikia nihame nitoke kwa county niingie kwa city.
Yes. Yes.
Unajua Nakuru ni city. Hai. Leo ninatangaza hivi pole pole.
Yes.
Na hii si ya watu wenye wako online, hii ni ya watu wa hapa.
Oh yes.
Misingi ya kwenu
Amen.
leo tunaibomoa
Amen.
na tunaweka msingi mpya.
Amen.
Msingi ambayo itabeba maendeleo.
Amen.
Misingi ambayo itasimamisha watu.
Amen.
Sikiza hivi, misingi ambayo itakuruhusu uende ng'ambo na urudi.
Amen. Amen.
Kuanzia leo katika jina la Yesu.
Amen. Oh yes.
Umewahi watu wanaenda ng'ambo na wanarudi kwa jeneza? Misingi yetu haitaturuhusu kuwekwa kwa jeneza. Tutaenda na tutarudi, tutaenda na tutarudi, tutaenda na tutarudi.
Amen. Amen.
Niangalie hapa.
Yes.
Ninasema misingi tutaenda na tutarudi.
Atarudi. Amen. Hallelujah.
Kuna misingi inaruhusu watu wanapita vizuri kwa darasa, lakini ikifika kwa mtihani haimruhusu apite. Ninanenea misingi ya watoto wetu.
Oh yes.
Watapita kwa darasa na watapita kwa mtihani.
Amen. Amen. Hallelujah.
Unaona mtu analala ward siku ya KJSEA ama si, unajua siku hizi sijuagi inaitwaga aje.
KCSE na KJSEA.
Wow. Sasa mtu anagonjeka siku ile inamata na hii mtihani ndio ina. Hey my God. Leo tunatangaza misingi ya kwetu.
Yes.
Haitatunyima kutawala.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Sasa unaona mpaka tumepeana pesa ya remedial, pesa sijui ya nini, ya nini, lakini hii misingi haina adabu. Inaruhusu mtu hata ambaye alikuwa anafukuzwa school fees anapita mtu ambaye amekuwa full time. Leo tunatangaza we are repairing our foundation.
Amen.
Tuna repair our foundation.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Sikiza venye Yesu anasema. Anasema hivi, kanisa limejengwa chini ya misingi ya mitume na manabii. Hiyo ndio haijajengwa juu ya pastor na wainjilisti. The church has been built under the apostolic grace and prophetic. Sasa wewe uko kwa apostolic lakini una behave kama ya mwinjilisti. Leo tunatangaza the foundation of the apostolic.
Oh, yes.
Ianze kukubeba.
Amen.
Ianze kukubeba.
Amen.
Ianze kukubeba.
Amen. Hallelujah. Oh yes.
Sema amen.
Amen.
So hii jamii ika wakatangaza na Mungu kwamba hakutakuwa na mzee kwao. Watu watakuwa nakufa mapema because of the foundation. Sunday nitakuwa naendelea deliverance from the warfare.
Amen.
Simama tu kwa miguu yako, anza kutangaza ushindi kwa maisha yako katika jina la Yesu. Ninaomba usimame. Ninaomba utangaze.
Amen.
Naomba utangaza, tangaza. Pray, pray. Somebody, somebody, somebody.
Baba,
Shalabados. Rabadosia. Rabadabasa.
Yesu
In the name of Jesus.
Baba, tunakutukuza.
Rabadabasa.
Baba, tunakutukuza katika jina la Yesu. Neema yako inatosha siku ya leo. Wewe ni mwenye haki, wewe ni mwenye uwezo. Tunavunja kila nguvu zote, tunaalika neema yako katika jina la Yesu. Wewe ni mfalme mwenye uwezo, wewe ni mfalme.
Jina la Yesu.
Wote
Haina nguvu juu ya maisha yangu, haina nguvu juu ya watoto wangu, katika jina la Yesu.
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Jina la Yesu.
Yesu, huyu Yesu ninampenda. Sema Yesu, Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu ninampenda. Sema Yesu, Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu ninampenda. Sema Yesu, Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Inua hiyo mikono juu. Baba,
Oh yes.
siku ya leo
Oh yes.
ninavunja evil family pattern,
Oh yes.
premature death. I cancel your assignment.
In the name of Jesus.
I break and I repair the faulty foundations.
Oh yes. Oh yes.
Kuanzia leo katika jina la Yesu.
Amen.
Ninaondoa watu wako kwa misingi ya hasara.
Oh yes. Amen.
Tunawapanda kwa misingi ya Kristo.
Oh yes.
Kuanzia leo tunakataa setbacks.
Oh yes.
Tunakataa laana kujirudia.
Yes, Lord.
Tunapanda watu wako kwa misingi ya ufanisi na baraka.
Oh yes.
Kwa maana baraka zako hazileti majuto.
Oh yes.
Pokea sifa, pokea utukufu.
Oh yes.
Ninaachilia neema kwa maisha yako sasa.
Oh yes.
Pokea ukombozi kuanzia sasa.
Oh yes.
Kwa mlima Zayuni kutakuwa na ukombozi.
Amen.
Huu mlima ni wa ukombozi. Naachilia ukombozi.
Yes, Lord.
Ninaamurisha ukombozi kuanzia sasa katika jina la Yesu.
I receive in the Yes, Lord.
Wewe pepo ondoka. Achilia hii jamii. Achilia maisha ya huyu kijana.
Yes.
Achilia chochote ilipandwa kule nyuma. Leo tunaing'oa kwa mizizi katika jina la Yesu. Na tunaamuru watu hawa kuanzia leo neema tofauti.
Oh yes.
Magonjwa ya ukoo ninaisimamisha.
Oh yes. Oh yes.
Laana ya ukoo ninaisimamisha.
Oh yes. Oh yes.
Mateso na mahangaiko ya ukoo ninaisimamisha.
Oh yes. Tunaikataa katika jina la Yesu.
I declare a new beginning in your life.
Yes, Lord.
Ninatangaza, may you prosper. May you be fruitful from today.
Yes, Lord.
Kuanzia sasa katika jina la Yesu. Wewe pepo toka. Wewe pepo unajirudia kupitia ndoto. Ninakulaani sasa. Ondoka. Out, I declare you out.
Name of Jesus.
Out in the name of Jesus.
Out.
I command you evil spirit.
Oh yes.
Come out in the name of Jesus.
Out in the name of Jesus.
I uproot every evil foundation.
Oh yes.
I uproot every evil plantation in the mighty name of Jesus. Any plantation that the Heavenly Father has not planted, I uproot it by the roots. Now in the name of Jesus. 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 You demon, come out now. Come out. There is no resting place in the name of Jesus. I release the fire of the Holy Ghost. I command the fire of the Holy Ghost. Now, now, now. I command the fire now in the name of Jesus.
Oh yes. Out.
I command the fire.
Out.
The fire you cannot resist. The fire.
Out.
The fire of the Holy Ghost. Deliver your people, Lord. Let your people be liberated from evil influence in the name of Jesus. Whosoever son of man has set free Is free indeed. I declare your liberty. May you enjoy the grace of God in your life from today. Ninaomba ukombozi kuanzia leo. Mwana ambaye amemweka huru yuko huru kweli kweli. Kombolewa, kizazi chako kimekombolewa, maisha yako imekombolewa katika jina la Yesu. Asante Roho wa Mungu, asante kwa sababu ya ufunuo. Asante kwa maana umetupenda kiasi hiki. Chochote kimekula familia yetu, leo tunatangaza ndio mwisho. Leo tunatangaza ndio mwisho. Leo tunatangaza ndio mwisho. Roho ya mauti tunaisimamisha. Roho ya magonjwa tunaisimamisha. Roho ya umasikini na ufukara tunaisimamisha kuanzia sasa. Maisha ya kuibiwa tunakataa kuanzia leo katika jina la Yesu. Maisha ya kurudia, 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 rising and falling pattern, leo ninaikemea. Ondoka, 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 ondoka.
In the name of Jesus.
Asante Roho wa Mungu, asante Roho wa Mungu, asante kwa sababu unatoa watu wao kwa kung'ang'ana kuanzia leo. Asante kwa sababu unafungua watu hawa, fungua macho yao, fungua ufahamu wao. Kuanzia leo mikono yao imebeba baraka katika jina la Yesu. Na ninaungama dhambi yoyote ilisababishwa ndio ikapata legal ground ya kutesa watu wa Mungu. Leo ninaiungama, ninatangaza haina usemi, haina nguvu. Natangaza hiyo dhambi kuanzia leo tumeiteka nyara. Yesu anatawala, Yesu anatawala, Roho wa Mungu anatawala. Neema kwa hii jamii kuanzia leo. Asante Roho wa Mungu. Inua hiyo mikono, ambia tu Bwana asante. Ambia tu Bwana asante, ambia tu Bwana asante.
Asante. Asante Yesu.
Kuna mambo yanafanyika.
Asante kwa kutukomboa Bwana.
Asante.
Thank you Jesus.
Asante kwa rehema zako.
Asante.
Asante kwa nguvu zako.
Thank you Lord.
Asante kwa rehema zako.
Father, we love
Asante Yesu. Asante Bwana,
you.
Oh, Ribaba.
maana hazina nguvu tena juu yetu.
Yes, Lord, Lord of vengeance, won my battle.
Umevunja vunja laana zote Bwana. Asante kwa kutuweka huru. Asante kwa kutufanya wana wako. Asante Yesu.
Lord of miracles, have won my battle.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
I'm a winner, I'm a winner, I'm a winner.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Lord of vengeance, Lord of
Asante kwa kunikomboa. Asante kwa rehema zako.
won my
Asante kwa kunipenda namna hii. Asante Yesu.
Lord of
Asante Yesu.
have won my battle for
Asante kwa uponyaji. Asante Yesu.
I'm a winner, I'm a winner, I've won my battle for me.
Naponya ndoa yangu Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu.
Say, Lord of vengeance, Lord of vengeance, have won my battle for me. Lord of miracle, Lord of miracle, have won my battle for me. Declare a winner, man. I'm a winner, man. I'm a winner, man. Have won my battle for me. Say you are a winner, man. I'm a winner, man. I'm a winner, man. Have won my battle for me.
Amen. Celebrate, celebrate somebody. You can celebrate.